Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Hapa tumekusanyika kwa ajili ya kambi ya malezi. Lengo hasa ni kusoma Qurani na masomo mengine kuhusu Qurani, historia ya Islam na kadhalika. Vijana wamekuja hapo na tumesoma wote, pamoja na masuala ya dini. Tumewapa baadhi ya maswali huwa wanasoma tuseme kuchangamsha bongo. Nataka niwaulize maswali hayo kwa hao waliokaa hapo. Naam, kwanza mjitambulishe.
Kwa majina naitwa Abdalla Habib kutoka tawi la Kisesa.
Majina Abubakar Muhammad kutoka tawi la China.
Eleza spidi ya mwanga.
Spidi ya mwanga 300,000 kilomita kwa sekunde moja.
Mwanga wa jua unafika ardhini baada ya muda gani?
Mwanga wa jua unafika ardhini baada ya dakika 8 na sekunde 20.
Pluto ni sayari ya mwisho wa jua. Mwanga wa jua unafika baada ya muda gani?
Mwanga wa jua unafika baada ya masaa 5 na dakika 50.
Eleza umbali wa jua kutoka hapa ardhini.
149.89,
Eleza umbali wa jua kutoka hapa ardhi.
149.89 bilioni milioni kilomita.
Kuna kiwango gani cha maji katika nyanya?
Kiwango cha maji katika nyanya ni 95%.
Kuna kiwango gani cha maji katika alizeti?
5% tu, 95% ni mafuta.
Mlima Kilimanjaro uko katika mkoa gani?
Katika mkoa wa Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro una urefu gani?
5895
Nini?
kilomita.
Mlima Everest ni mrefu kuliko mlima yote. Una urefu gani?
Mita 8,861.
Mlima Everest uko wapi?
Upo kati ya nchi ya Nepal na China.
BBC maana yake nini?
British Broadcasting Corporation.
British Broadcasting Corporation. Katika mwili wa binadamu damu imo kiasi gani?
Lita 4.5 au lita 5.5.
Tabaka la ozoni liko wapi?
Anga juu kilomita 10 hadi kilomita 50 ndiyo inaitwa gesi ya ozone
Kwa sababu gani anga yetu ina rangi bluu?
kwa sababu ya tabaka la ozone.
Rangi ya bluu. Ozoni ni nini?
Ozone ni gesi inayochuja athari hatari ya mwanga wa jua kwa viumbe hai, na kwa maneno mengine tabaka hili la ozone hufyonza asilimia kubwa ya mnururisho na urujuamino hatari na kuweka katika na kuwa safi kwa viumbe hai duniani.
Jua na mwezi na katika ulimwengu wote kila kitu kinazunguka. Toa dalili.
Kullun fi falaki yasbahu.
Toa tafsiri ya kullun fi falakin yasbahun.
Yote huzunguka katika mhimili.
Eleza umri wa jua letu.
Miaka 4.5 bilioni.
Kati ya ardhi na jua kubwa ni nini?
Jua ni kubwa ukiwa na 1,300,000. 1,300,000. Sayari ndiyo inayojaza eneo kubwa la jua.
Ardhi inalizunguka jua lake. Eleza spidi ya mizunguko ya ardhi?
39.29.29 kwa sekunde moja au 1817 kwa dakika moja.
Jua huwa linazunguka na galaksi yake inayoitwa Milky Way. Eleza spidi ya jua.
250 kilomita kwa sekunde au 1817 kilomita kwa dakika.
250 kilomita kwa sekunde au 15,000 kilomita kwa dakika.
Ya ina maana 15 kilomita kwa dakika moja. Jua linazunguka na galaksi. Spidi yake unajua, unaenda Dar es Salaam yani na kurudi, unaenda Dar es Salaam na kurudi mara 7, alafu katika dakika moja eh? Na linapozunguka jua na linatubeba na sisi tunaenda nayo kwa spidi hiyo hiyo, lakini kwa sababu ardhi imetukamata vizuri kama sumaku hii, hata pepa haivuki. Ni wapi ilirekodiwa joto kali kuliko sehemu zote duniani?
56.7 sentigredi mahala paitwapo Death Valley
Death Valley.
huko Marekani.
Ni wapi ilirekodiwa baridi kali kuliko sehemu zote duniani?
Hasi 94 katika bara la Antarctica.
Mwanzilishi, yani aliyetengeneza TV mara ya kwanza nani?
John Logie Baird,
Lini John Logie Baird alifanya majaribio ya kwanza ya TV?
1927.
Matangazo kwenye TV ya rangi yalianza lini?
Disemba mwaka 1953 AD.
Katika galaksi ya Milky Way ina majua mangapi?
Bilioni 200 na zaidi.
Katika ulimwengu kuna magalaksi mangapi?
Kuna magalaksi trilioni 2 yanayoonekana katika ulimwengu huu.
Kwa nini tunatakiwa kupata elimu ya ulimwengu?
Ili tujue nguvu za Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Ili tujue nguvu ya Mwenyezi Mungu, ukubwa wake na utukufu wake.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.